Naam, suala jingine muulizaji anasema kuna dada anauliza amefungua duka la nguo za watoto. Je, kuweka masanamu ili kuzionesha nguo hizo inafaa? Jawabu ni kwamba masanamu haifai kuweka madukani hata majumbani, kama tulivyosema ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba wenye sura hizi ndio watakaoadhibiwa vikali mno siku ya Kiyama, na wataambiwa vihuisheni vile mlivyoviumba, yani vitieni roho mlivyoviumba. Kwa maana hayo masanamu yao wataambiwa wayatie roho na wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haifai kabisa kuweka masanamu. Isitoshe, tunaona katika maduka ya nguo hayo masanamu mengine yanaonesha hata sehemu za siri za wanawake, kwa maana zile sehemu ambazo inapaswa zisitiriwe katika mapambo ya mwanamke zinaoneshwa wazi wazi, ikiwa yani mituno ile ya kifuani au ya sehemu za nyuma, yote yanaoneshwa waziwazi, na nguo inawekwa pale mkamati ioneshe maeneo kama hayo ya mwili wa mwanamke. Kwa kweli hayo ni mambo ambayo hayaruhusiwi kisheria, na kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema ikiwa hapana budi nguo kuionyesha ilivyo mshono wake, basi haina haja ya kuweka sanamu. Anaweza kutosheka kuweka majiti, akaweka mfano jiti likawa ile nguo imetundikwa katika hilo jiti ikakunjuka hapo ikaonekana mshono wake bila kuwa kinachotundukiwa ni sanamu. Wallahu a'lam.